Toke kwa
Get
Kwa jina la
jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Yesu. Amen.
Amen.
Na tuko wakati nzuri, mlima wa maombi,
We are in the right season, the mountain of prayer.
wakati ya Mungu kwa familia yetu.
God's appointed time in our families. Amen.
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 Ndicho kishina chetu,
That is our team.
Amen.
wakati ya Mungu kwa familia yetu.
God's time in our family.
Amen.
Nina uhakika wale tulianza nao Monday wameshiba, wako poa,
I'm sure the one we started on Monday, they are satisfied, they are okay.
Amen.
na wewe pia wa leo utashiba, siku sawa.
And you are satisfied also.
Amen. Amen.
Jambo la kwanza, ninawashukuru
First thing, I thank you, people of God.
watu wa Mungu. Mungu wangu awabariki.
May God bless you.
Amen.
Si mseme amen.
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 Yoyote ambaye alitoa 50 yake,
Anyone who
Amen.
contributed 50 bob, 20
20 bob,
Amen.
shilling,
1,000,
Amen.
1,000,
10,000,
Amen.
10,000,
Mungu wangu awabariki.
may God, God of Papa bless you.
Amen.
Ninasema Mungu wangu awabariki.
I'm saying God of Papa bless you.
Amen.
Nimeona upendo munayo, imeniingiza katika maombi na sichoki.
I've seen the love you have. It has taken me to pray and I'm not tired to pray for you.
Amen.
Nilikuwa mgonjwa lakini ninadumu tu.
I was sick, but I
Amen.
Niangalie Mungu, umenipa watu wa kunipenda.
continue. I look at God. You have given me people to love me.
Amen.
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 Wengine wanakuja hadi wananitafuta.
Others come, they look for me.
Watu wamechukua loan ili wakuje watoe pesa.
People have taken loan so as to come and pay or give me money.
Amen.
Umenigusa.
You have touched me.
Amen.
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 Niliwaambia kwamba kuna watu watatu: aliyokuingiza kwa shida, aliyokuacha kwa shida na aliyokusaidia kwa shida.
I told you that there are three types of people who took you the problem, who left you in time of problem, and who helped you in time of problem.
Hawa watu hawezi kutoka kwa maisha yako
They cannot get
Amen.
hata kidogo.
out of your life.
Amen.
Lakini kanisa Cornerstone Ministry Soweto, Mungu wangu awabariki.
But the Church of Cornerstone Soweto, may God of Papa bless you.
Amen.
Chochote mlichonipa nimemrudisha Mungu asante.
Whatever you gave to me, I say thank you to the Lord.
Amen.
Aongeze tena mahali palitoka.
To add more.
Amen.
Baba yangu alitoka hospitali,
My father came out of the hospital. He was discharged.
alitoka, tulikuwa siku kani na wewe? Ilikuwa siku kani? Wednesday.
He was discharged.
Wednesday. Ilikuwa Wednesday.
It was on Wednesday.
Alitoka Wednesday. Ili Wednesday akatoka.
He was discharged on Wednesday.
Amen.
Amen.
Hata pesa ilikuwa mingi, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu wanaotafuta pesa si ni watu
We thank the Lord because those who are looking for money are
Amen.
kwa ajili kuokoa watu.
people in order to save people.
Kwa hiyo kuna wengine waingia hospitali hivyo na hawatoki.
There are others who enter the hospital and they never get out alive.
Amen.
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 Lakini kama Mungu amemwezesha, Mungu awabariki.
If God has made him able, God bless you.
Amen.
Sijipikie makofi kwa hiyo furaha.
Clap for yourself.
Amen. Amen.
Amen.
Jipikie makofi kwa nini hufurahi?
Clap for yourself.
Amen.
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 Kuwa na furaha.
Be joyful.
Amen.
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 Kuwa na furaha.
Be joyful.
Sasa tuingie sasa wanaoandika.
Those who are writing,
Nye leo sijue Kizungu sana.
understand, I don't know, I know a bit of English.
Andika kishina chetu, wakati wa Mungu kwa familia yetu.
Just write. Our team, God's timing in our family.
Niko sawa?
Is it okay?
Kwa nini? Acha nikueleze kidogo.
Can I
Kwa nini Mungu alinipa hiki kishina?
explain to you why God gave me this theme?
Ni kumaanisha kwamba kuna watu wanaishi
It means that there are people who are living
kulingana laana ya kwao, haiwachi.
according to the curses of their family. It cannot release them.
Kuna watu wanaishi kulingana uchawi wa kwao, imewafata.
There are people who are living according to the witchcraft of their family. It is following them.
Amen.
Amen.
Manake ukiangalia maisha yako kuna wepo fulani.
It means when you look upon your life, there is a certain presence.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Kuna wepo fulani ambaye inakucontrol, ambaye inakutumia, ambaye imekuikalia.
There is a certain presence which is controlling you, which is using you, which is dominating over you.
Ndipo tunasema kwamba wakati wa Mungu katika familia.
That's when we say that God's time in our family.
Tunapozungumzia familia, familia iko compose na watu watatu: baba, mama na watoto.
When you talk about our family, family is composed with three people: father, mother, and the children.
Kwa hiyo Tunapozungumzia kuhusu familia, inatakiwa Mungu anza kwanza na wewe,
When we speak about the family, God is supposed to start with you,
Amen.
akuokoe,
to deliver you,
Amen.
akutoe wewe na uzao wako,
Amen.
you with your generation.
Amen.
ndipo utaokoa wengine.
That's when you deliver others.
Amen.
Ijapo wewe haujaokolewa, hauwezi kuokoa wengine.
If you are not delivered, you cannot deliver others.
Amen.
Ndio kwa maana tunapoomba inatakiwa omba na umaanishe Mungu, uambie Mungu akuondoe kwanza,
That's why when you pray, you're supposed to pray and tell God take you first,
Amen.
akubadilishe kwanza,
Amen.
change you first,
akupiganie kwanza,
Amen.
fight for you first,
akushindie kwanza, watu
Amen.
overcome for you first.
waone tofauti kwa maisha yako,
People to see changes in your life.
Amen.
ndipo watakuuliza kwa nini we umefaulu.
That's when they'll ask you, why have you succeeded?
Ndio uliwaambia kwamba niliokoka, nao wataokoka.
That's when you tell them, I was saved. And they'll be
Amen.
Lakini ijapo haujapokewa wewe kuokolewa ni ngumu sana.
saved also. But if you have not received to be delivered, so hard.
Amen.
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 Kwa ajili ya kuokolewa inatakiwa ukue kiroho.
In order to be delivered, you are supposed to be spiritually.
Amen.
You are not spiritually, you cannot be
Usipokuwa kiroho hawezi kuokolewa.
Amen.
delivered.
Niliwaambia Friday ama Thursday, nadhani ni Friday hivyo, Mungu ameumbwa mtu, Mwanzo 1:26, na Mungu amefanya mtu, Mwanzo 2:7.
I told you on Friday that I think it's God has created man, Genesis 1:26, and God has made man, Genesis 2:7.
Kuumba na kufanya ni vitu viwili tofauti.
To create and to make are two different things.
Kuumba ni roho, kufanya ni mwili.
To create is a spirit, to make is physical.
Kwa hiyo mtu yoyote ako natumia vitu viwili, roho na mwili.
Now anyone is using the spirit and the physical, which is the body.
Kwa hiyo usipokuwa kiroho, vinavyokuwa vya mwili hautavipokea, hautaviishi.
When you're not spiritually, whatever is of the body, you never receive. You never feel them.
Utakuwa mtu wa kushika leo, utakuwa mtu wa kunyang'anya leo, utakuwa mtu wa kuikalia.
You will be somebody told today, they will snatching from you, they dominating over you.
Kwa sababu gani?
Why?
Roho wa Mungu haiko ndani mwako.
The Spirit of God is not in you.
Anokuwa na roho wa Mungu ndiye anaondoa roho ya shetani, kwa sababu roho ya shetani haiwezi kukemea roho ya Mungu ndani mwa mtumishi wake.
Whoever the Spirit of God is the one who takes away the spirit of the devil. Because the spirit of the devil cannot be rebuked, the Spirit of God inside his servant.
Lakini mtumishi wa Mungu anokuwa na roho wa Mungu anakemea maroho inokuwa ndani mwa mtu,
But the servant of God, who has the Spirit of God, he rebuked the spirit inside a
Amen.
na ile maroho inaama na mtu anabaki free.
man, and the spirit gets away, and the man remains free.
Amen.
Ndipo roho wa Mungu anaingia kwa maisha yako, anaanza kukuongoza.
That's when the Spirit of God enters in your life, he started leading you.
Mtu anaongoza na roho atembee na macho,
Somebody is led by the Spirit, never walks with the eyes,
Amen.
anatembea na masikio.
he walks with ears.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mtu wa kiroho atembee na macho, kwa sababu macho yana tamaa, lakini anatembea na masikio kwa kusikia kile Mungu anamwambia.
Somebody spiritually never walks with eyes open, because eyes is full of lust. But he walks when ears are open to hear what God is telling him. Amen.
Yesu apewe sifa.
Praise God.
Amen.
Sasa sikiliza,
Now listen.
kuna mtu unaweza kuinuliwa,
There's somebody you can be lifted today.
unaweza kuinuliwa viwango vya kubarikiwa.
You can be lifted in the level of blessing.
Ukiona mtu ameinuliwa, elewa nyuma yake kuna mtu, kuna nguvu.
When you see somebody is lifted, understand behind there is somebody, there is power.
Amen.
Amen.
Inarudia tena, ukiona mtu ameinuliwa, nyuma yake kuna nguvu.
I'm repeating again. If you see somebody is lifted, behind him, there is power.
Amen.
Inaweza kuwa ya Mungu, inaweza kuwa ya shetani.
It can be power of God, power from Satan.
Kwa sababu ukienda pia kwa shetani, utakwambia unataka nini?
Because when you go to the devil also, he'll tell you what do you want?
Business.
Business.
Unataka nini?
What do you want?
Ukienda kwa Mama Afrika, ninataka ndoa, mwanaume anifuate.
When you go to Mama Africa, I want marriage. For a man to follow me, you will be loved.
Unapendwa ni kumaanisha nyuma yako kuna roho imekuinua ili uonekane, upendwe.
It means that behind you, there is a spirit that has lifted you to be seen and to be loved.
Iko sawa?
Is it okay?
Sasa unyelewe pati ya pili.
Now understand me, the second part.
Ukiona umeshushwa, ukiona vifungo, elewa kwamba nyuma kuna roho.
When you see that you have been lowered, you're operating in chain, understand behind there is a spirit. Amen.
Ukiona unang'ang'ana, ukipitia maisha ya aibu, ukiishi maisha ya marudio, elewa kuna roho.
If you see you are struggling, facing the life of shame, living the life of repetition, understand there is a spirit.
Niliwaambia kwamba
I told you that
utofauti ya baraka ni nini?
the difference of blessing is not to have material things, not to have a husband, not to have a wife.
Si kuwa na vitu, si kuwa na mume, si kuwa na mke. Baraka ni neno, laana ni neno.
Blessing is the word. Curse is a word.
Amen.
Kwa Kwa hiyo anokulaani utaishi matokeo ya neno lililotoka kwa kinywa chake.
Whoever curses you, you live the result of the word that proceeded out of the mouth.
Anokubariki utaishi maisha ya neno iliyotoka kwa kinywa chake.
Whoever blesses you, you live the life of the word that proceeded out of the mouth.
Kwa hiyo kuwa mekima sana.
Being so wise, there is somebody who
Kuna mtu mwingine ambaye aliweza kuwa alitoa misemo mbaya, ukapuuza au kuelewa viwango vyake vya roho.
maybe gave out wrong words. You never understand the spiritual level. Amen.
Amen.
Au kuelewa viwango vyake vya roho.
You never understood the level of his spirit.
Tumeelewana vizuri?
Do you agree?
Amen.
Ndio kwa maana sasa anokulaani kuna presence si ya Mungu.
That's why now, whoever curses you, there is a presence, not God's presence.
Amen.
Amen.
Na ndipo tunamtafuta Mungu
Amen.
That's when we seek the Lord so as to enter in our lives, to enter in our family, because every curse follow
ili ingie katika maisha yetu, ingie katika familia yetu, kwa sababu laana yote inafuata kizazi, baraka
Amen.
generations, every blessing follow generations.
zote zinafuata kizazi. Mtu wa Mungu, ninawaambia ukweli,
People of God, I'm telling you the truth.
laana si kitu cha kucheza nayo.
Curses, not something to joke with.
Kwa hiyo wakati unaposema wokovu kuna masharti.
When you say salvation, there are conditions.
Hiyo nilihubiri jana. Hiyo ndio nimeifunza jana. Kuna masharti.
There are conditions.
Ulimwengu wote wa roho, kwa mtu yeyote wa roho kuna masharti.
In a spiritual realm, to anyone who is spiritual, there are conditions.
Ukianguka mitihani, ulimwengu wa roho hauonekani.
When you fall upon the exam, in the spiritual realm, you cannot appear or be seen.
Amen.
Wanakupata, wanaua, wanabadilisha.
They get to you, they kill, or they change.
Amen.
Ndio kwa maana utakuwa huku mrembo, huku poa, lakini unalia kwa wanaume,
That's why you'll be beautiful, you're okay, but you are crying to get men.
unalia machozi kabisa, kichwa kinakuuma usiku, ukiweka kwa kitanda kichwa mzito, unabeba na belt, unajifunga kwa kichwa kwa sababu inagonga pa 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 pa.
You have a headache when you sleep, you cover your head because there's an headache.
Saa zingine unaweza kuamka asubuhi unaenda kwa kazi haujachanuna nywele.
Maybe you can wake up in the morning, you have not combed your hair.
Amen.
Kuna mtu ameshakuwa kichaa hivyo, unatembea
Amen.
You are walking, you are wearing different colors of shoes.
umevaa viatu tofauti, lakini unakuja kuona nje, kwa sababu
Amen.
Because there is somebody who has
kuna mtu amekuumiza kichwa.
Amen.
hurted you.
Amen.
Lakini ukikuwa na roho wa Mungu, vitu vinakufuata.
But when you have the Spirit of God, things will follow you.
Amen.
Nipe amen mzuri niendelee.
Say amen.
Amen.
Vitu vinakufuata.
Things will follow you.
Amen.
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 Kuna mtu ninaongelesha,
Am I speaking to
Amen.
sina muda mrefu, nina muda mfupi kabisa.
somebody?
Sitaki kukuchukua muda mrefu leo.
We never take long.
Na katika familia yote kuna mtu ambaye ni mlango
Through all the family, there is somebody who is a door
ya maroho ya familia.
of the spirit of the family.
Katika familia yote kuna mtu mmoja ambaye ni mlango kabisa, wanapitia kwake ili kuharibu wengine
In all the family, there is one person who is a door. They are passing through him or her to destroy others.
wako. Na katika familia kuna mtu ni mlango ambaye roho wa Mungu inapita kwa ajili ya kukomboa wengine,
And through the family, there is somebody is a door with the Spirit of God, passing in order to deliver others. Amen.
kwa ajili ya kuokoa wengine.
In order to deliver or save others.
Ndio kwa maana uliona Yusufu alikuwa mlango ya kuingiza wana Israeli Misri.
That's why you saw Joseph was the door to take the children of Israel to Egypt.
Musa alikuwa mlango ya kuondoa wana Israeli.
Moses was the door to take away the children of Israel from Egypt.
Unaona sasa viwango vya roho.
You see the spiritual level.
Na ukiangalia
And when you look, Joseph, there is a life he has been facing.
Yusufu kuna maisha amepitia. Kwa ajili hiyo neno itimilike, inatakiwa atembee kwa vilivyokatazwa,
In order for the word to come to pass, he's supposed to walk to what was warned.
Amen.
kwa sababu mtu wa kiroho hayuko free.
Because a spiritual person is not free.
Amen.
Amen.
Mtu wa kiroho akule ovyo,
A spiritual person never eats
Amen.
atembee ovyo,
anyhowly, walks
Amen.
avao ovyo,
anyhowly, wear
Amen.
aongee ovyo,
anyhowly, speak
Amen.
ako tofauti.
anyhowly. Is different.
Amen.
Amen.
Lakini mtu wa mwili ndio wale wanaongea na nyoka.
But somebody is carnal. They are the one who are speaking with serpent.
Amen.
Sisema wamama ndio wabaya, ninasema mtu wa mwili ndio wanaongea na nyoka.
I don't say women are evil. Somebody who, a carnal person, are the one who speak with snake.
Kwa sababu gani? Mama, wakati Mungu alipea mwanaume mamlaka, akupea mama.
A woman, when God gave a man authority, he never gave to a woman.
Amen.
Nyoka ilishindwa kuangusha mama, kuangusha mwanaume kwa sababu alikuwa na nguvu za Mungu.
A snake or serpent was unable to make a man to fall because he had the power of God.
Aha.
Amen.
Lakini Ilipata mlango kupitia mama.
It found a door through a woman.
Elewa ya kwamba huku kiroho, huku kimwili, kwa sababu mwili unanisia, lakini unamsikia Mungu anakuongoza ama unatembea na macho yako?
Understand. You are spiritually, you are physical, because the body is full of feeling. But do you hear the Lord? Is he leading or you are walking with your eyes open?
Amen.
Niko sawa?
Is it okay?
Amen.
Kwa hiyo mtu anaokuwa anamsikia Mungu ni mtu anaopokea ufunuo.
Somebody who hears the Lord, somebody who receives revelation.
Amen.
Amen.
Ninawaambia hivi, mtu anaokuwa kiroho ako simple.
I'm telling you this. Somebody spiritually is simple.
Kuwa kiroho si kuomba kwa ndimi.
Not to speak in tongues.
Mtu wa kiroho ana uvumilivu.
Somebody spiritually is full of perseverance.
Mtu wa kiroho anaweza kuishi na mtu mbaya na watu wabaya, lakini Mungu anamwokoa.
A spiritual person can live with an evil person, evil people, but God delivers him.
Na mwingine anasema, we uliwezaje kuishi na mtu kama huyu?
And others are saying, how are you able to live with this person?
Ulivumilia haya yote.
You persevered.
Nasema mkwetu, nilivumilia.
Yes, I persevered.
Huyu mwanaume alikuwa ananipiga, huyu mwanamke hapa nyuma yangu amenyumauma meno.
He used to beat me.
Amen.
Nilikuwa navumilia. Kwa hiyo yote hii ni kumaanisha kwamba alikuwa na roho wa Mungu.
All this. It means that he had the Spirit of God.
Mtu anaokuwa na roho wa Mungu anavumilia vitu ambavyo mtu wa mwili hawezi, kwa sababu watu wa mwili wanachukua muamuzi mara moja.
Somebody had the Spirit of God. He persevered things which a carnal person can. Because people are carnally, they take decision easily.
Niliwaambia kwamba aina mbili ya jaribu katika maisha yetu, moja inakuja kutufunza, ingine inakuja kwa ajili ya kuturudisha nyuma.
Two types of temptation in our life. It comes to teach us. It comes in order to make us to backslide.
Unaweza kuwa kwa shule la Mungu ili akupe ukomavu.
You can be in the school of God so as to give you maturity.
Amen.
Ulize jirani wako kuanzia Januari na August, viwango vya roho, kuna ukomavu umeongezeka?
Ask your neighbor, as from January to August, in the spiritual level, is there maturity?
Kwa hiyo usipoongezeka bado ni mwili, kwa sababu watu wa mwili hawagrow.
Have you been added? When you are not added, you are still carnal. Because people are carnally, they don't grow, hawakui.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Sawa. Lakini mtu anaokuwa na roho wa Bwana anatembea katika ufunuo.
Somebody has the Spirit of God, he walks in revelation.
Amen.
Ufunuo ni siri ya Mungu kwa watumishi wake.
Revelation is the secret of God to his servants.
Amen.
Amen.
Acha Mungu akufunulie mambo ambayo mwanadamu hawezi kukuambia.
May God reveal to you things a man cannot tell you.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
I prophesy to you in the name
Amen.
Acha Mungu akufunulie mambo ambayo ya wababu, ya washosho, kwa sababu ndio inatuumiza,
of Jesus. Let God reveal to you the secret of your forefathers, because it's what that is
Amen.
ndio vita tunavyo.
hurting us. It's a battle that we are encountering.
Amen.
Nani anapenda kubarikiwa leo?
Who like to be blessed today?
Tusome kitabu ya Kumbukumbu la Torati 29:29.
Deuteronomy 29:29.
Kumbukumbu la Torati 29:29.
Deuteronomy 29:29.
Tufanye kwa haraka nimalize. Unanipa dakika ngapi? Na nilisema saa 6 ninamaliza ibada. Aha.
Kitabu ni Kumbukumbu la Torati mlango 29 mstari ndogo 29. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi
Aha. Mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi
The things which are revealed are ours
na watoto wetu
na watoto wetu.
with our children.
milele, ili
Aja. Wewe unaenda wapi? Umesikia usingizi? Jikaze, ninamaliza ibada sasa hivi mnalala.
Amen.
Lakini mimi si mnaona niko bado niko moto. Sasa Mungu awapa hiyo neema, msichoke. Mkichoka na mimi nitachoka.
Amen.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele,
The secret things are from the Lord, our God, but what is revealed, ours with our children forever.
Amen.
ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
So as to hold all the law,
Amen. Amen. Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
clap to Jesus,
Amen.
Nachukua nafasi yako.
I take your position.
Kwa hiyo mtu anaokuwa kiroho, Mungu ni roho, anamzungumzia siri.
Whoever is spiritually, God is spirit, speak the secret.
Unapotambua siri ya Mungu, itakuprotect wewe na kizazi chako hadi milele.
When you recognize the secret of God, it protects you with your generation to eternity.
Kama wewe ulipewa mimba, lakini watoto wako hawatapewa mimba, utakula chumvi, utavaa mavazi, wataleta mbuzi.
If you are pregnant, but your children never be pregnant, you'll eat their salt, you'll wear their clothes, they'll bring goats to you.
Itakuwa hivyo vizazi vyote,
It will be all the generation.
Amen. Amen.
Amen.
kwa sababu Mungu amekufunulia.
Because God has revealed to you why you face this.
Kwa nini wewe ulipitia haya? Mwanangu, kuna kitu hapa.
There is something there. Amen.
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 Ukiona hiyo kitu ndipo utaingia katika maombi.
If you see that thing, that's when you enter in prayer.
Unaingia na Roho wa Mungu.
Enter the Spirit of God.
Roho wa Mungu akishaingia ndani mwako, roho wa shetani aweze kukutawala.
Spirit of God enters in you. The spirit of the devil cannot dominate over
Amen.
Ndio kwa maana niliwaambia kwamba kuna watu wanasema nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, lakini ule mtu bado wanamlalisha kwa usingizi.
you. That's why I told you there are people who are saying, accept Jesus is Lord, but that person is still having an intercourse in the dream.
Haujakuwa kiroho, kwa sababu mtu anaokuwa kiroho inatakiwa ule pepo anapokuja anafika Roho Mtakatifu anakupigania, kwa
You are not spiritually. Somebody spiritually, when the spirit comes, supposed to reach the Holy Spirit. Fight
Amen.
sababu yeye ni mlinzi wetu.
for you because he's your protector.
Amen.
Amen.
Unajua Mungu halali,
You know, God does not sleep or slumber.
eh? Na Yesu Kristo ameenda kwa mkono wa Baba yake anatuombea.
And Jesus is the right hand, is interceding for us. Amen.
Sasa hawezi kukuombea usipokuwa na Roho wa Mungu.
He cannot intercede for you when you don't have the Spirit of God in you.
Amen.
Kwa nini bado
Why still?
unafukuzwa, unatupwa kwa maji chafu,
You are chased, you are thrown in dirty water,
unapaka mavi, unavaa mavazi chafu,
they applied pieces in you, you wear filthy garments,
unajipata mahali ambapo kuchalala, mahali wanatupa uchafu, yeah, ndio mahali unajipata tu.
compost pit. That's where you find yourself.
Lakini kama wewe uko na Roho wa Bwana, inatakiwa Mungu afungue mbingu.
But if you have the Spirit of God in you, God is
We
Amen.
supposed to open heaven.
ndoto yako unaona malaika wanapanda wanashuka.
Your dreams, you see the angels are
Amen.
We ndoto yako unaota vizuri,
ascending and descending. You dream
Amen.
Mungu anakuonesha maono kwa
well. God is showing you
Amen.
sababu ni kuongea kwa Mungu.
vision because it's God speaking.
Amen.
Amen.
Hey. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Praise God.
Kuwa kanisa si kuwa kiroho.
To be in church, not to be spiritual.
Unaweza kuwa kanisa kuanzia January to December, lakini hauna kiroho.
You can be in the church as from January to December, but you're not spiritually.
Amen.
Kutaja jina la Yesu si kuwa kiroho.
To mention the name of Jesus doesn't mean you're spiritual.
Kuishi nguvu inokuwa ndani ya jina la Yesu je, inaonyesha kwamba ana roho wa Mungu ndani mwake.
Feel the name of Jesus, the name of Jesus. It shows he has the Spirit of God in him.
Amen.
Eh? Wakati unalala unasikia kapepo fulani kanakuja, unasema fire, unastuka kwa usingizi, fire.
When you sleep, hear the spirit, you release fire.
Aha, kamaenda kwa sababu kalitaka kuja kukushika, unaachilia fire, hawezi kukugusa.
Because you wanted to come and take you, you release fire. It cannot touch you.
Amen.
Lakini wewe wanakugusa, wananyonga, wanapiga na unachoka.
But they touch you, they shrivel you.
Unalala asubuhi, umepigwa usiku wote, hauna kiroho.
You have been beaten all the night. You are not spiritual.
Leo tunakuconnect.
Today, we are connecting you.
Amen.
Amen.
Unakubali?
Are you ready?
Amen.
Hawezi kuwa viwango vya roho usipokonektiwa.
You cannot be in the spiritual level when you are not connected.
Amen.
Haujaunganishwa.
Yesu aliunganisha, mitume waliunganisha, Paulo aliunganishwa na yeye akaniunganisha.
Jesus connected, the angel were connected, disciples were connected, Paul was connected, just like that.
Ni four.
Amen.
Nani anakubali?
Who is ready?
Nani anakubali?
Who is ready?
Ndio kwa maana Daudi alipoangusha Goliath,
That's why when David made Goliath to fall, the King Saul asked, whose son is this?
mfalme Sauli akauliza, huyu ni mtoto wa nani? Si alijua ni mtoto wa Jese, lakini hakuuliza kimwili, alitaka kujua baba wa kiroho aliyompa nguvu ya kuangusha Goliath.
He knew the son of Jesse, but he never asked physically. He wanted to know his spiritual father who gave him power to make Goliath to fall.
Acha nikwambie, siku unabadilisha sheria ya kwenu kwa maisha yako,
Let me tell you, the day you change the law of your family in your life,
Amen.
wazazi wako watakuuliza
your parents will ask you,
Amen.
wewe ni nani aliyokupa hiyo nguvu?
who are you? Who gave you that power?
Amen.
Amen.
Kuna watu wanasema amen
There are people
Amen.
waamini.
who say amen and they don't
Amen.
Kama sisi tunakuhubiri, kuna wengine walituuliza kusema mulifika hapo aje?
believe. If we are preaching to you, there are others who ask us, how did you
Amen.
Ni kumaanisha Roho wa Mungu itakupeleka mahali ambapo mwanadamu aweze kukupeleka.
reach there? It means that the Spirit of God take you where a man cannot take you.
Amen.
Amen.
Niwape changamoto kidogo.
Can I give you a challenge?
Mtu wa roho anakataliwa.
Somebody spiritually is rejected. Amen.
Kwa hiyo ukiona wewe unakubalika, unapendwa ovyo, mwili unafanya kazi.
If you see that you are accepted and loved anyhow,
Amen.
your body is in operation.
Mtu wa roho yote anachukiwa ili abaki peke yake, Mungu atumike na yeye.
Any spiritual person is hated. So as to remain alone, God will use that person.
Amen.
Amen.
Si nimeongea kuhusu watu wawili,
I'm speaking about two types of people.
Amen.
aliyoingiza na aliyotoa.
The one who took you the problem, the one who took you away from the problem, who took you the problem, was sold with his family.
Aliyoingiza aliuzwa na wakwao, na aliyowatoa alitolewa siri ya mauaji kwa wakwao.
And you removed the children of Israel.
Amen.
Acha nikwambie, ukipitia familia katika vita kwa familia yako, usiwachukue kwa moyo.
Let me tell you, when you face battle from your family, don't take them to your heart.
Ni kile unacho
It's what you
Amen.
ndicho kinaleta mvita.
have. It's the one bringing battle.
Amen.
Wanaiba muda wako tu, lakini jitambue kwamba niko kiroho, inatakiwa au wainuke ili nibaki na Yesu.
They steal your time, but know yourself that I'm spiritual. They are supposed to raise for me to remain with Jesus.
Sipokee hiyo neema by fire.
Receive the grace by fire.
Nimepokea.
Pokee hiyo neema by fire.
Nimepokea.
The grace by fire.
Pokee hiyo neema by fire.
Receive the grace by fire.
Nimepokea.
Amen.
Sikilize mtu wa Mungu,
Listen, people of God.
tunapozungumzia kuhusu ufunuo, usipokuwa na ufunuo hauwezi kuomba.
When you speak about revelation, when you don't have revelation, you cannot pray.
Unajua hauombi kwa sababu hauna ufunuo.
You don't pray because you don't have revelation.
Amen.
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 Yes. Nani dada nani? Dada wewe umetoa ushuhuda, simama. Lucy, simama. Unaweza kunisamee nihubiri na wewe kidogo?
Can you forgive me as I use it as an example to preach?
Amen.
Amen.
Unaweza kunisamee?
Can you forgive me and allow me?
Utanivumilia kweli? Usikasirike, sawa?
Don't be angry. Is it okay?
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise God.
Ninataka nifunza kwa sababu mimi sipendake kufunza na ushuhuda ambayo si sawa.
I want to teach. I don't like teaching testimony which I'm not sure with it.
Amen. Kwa ajili nitengeneze mahubiri sitaki. Ninataka nihubiri na ushuhuda ambaye ninajua ukubwa wa Mungu ninayoabudu.
I want to preach the testimony which I know the greatness of God whom I
Amen.
Amen.
worship.
Amen.
Amen.
Huyu dada anapoomba si bure, kwa sababu alikuwa giza.
When the sister prayed, not just in vain, because she was in darkness.
Amen.
Lakini macho yake ilipofunguka akapokea ufunuo ya kutambua kwamba saa zingine katika familia, saa zingine katika marafiki, kuna vitu haviko sawa.
But her eyes, when they were open, she received a revelation to recognize that maybe in the family, maybe friends, there are things which are not okay. Amen.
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 Kwa sababu kuna wingi ambayo tunapopitia jaribu tunawakimbilia kwa kuwalilia shida tumepitia, lakini wenye kuanzisha hiyo shida ni wao.
Because there are many that when you face temptation, we run to them to cry to them the problem you are facing. But the one who started the problem are them.
Mm?
Amen.
Sasa saa hii yeye awezi kumzuilia maombi.
Now, now, you cannot hinder her to come for prayers.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa
Amen.
Amen.
sababu maombi yake ana ufunuo.
Because her prayer, she has a revelation over it.
Amen.
Amen.
Usipokuwa na ufunuo wa vita ya kweli, hawezi kuomba.
When you don't have a revelation of battle of your family, you cannot pray.
Watu wa Mungu, ninakwambia ukweli,
Amen.
I'm telling you the truth.
hawezi kuomba.
You cannot pray.
Amen.
We utajiona uko sawa, si unafanyaka
You see that you are okay. You always do it.
eh? Zaidi kama umesoma,
Especially when you are learned. Amen.
kama umesoma ukisikia kanisa ya roho,
If you are learned, when you hear the spiritual church, you see that
we umeona kwamba hii ndevu haiangare bure, ni hiyo pesa yetu tunatoa.
it's the man that you are giving.
Amen.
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 Lakini unaweza kujidanganya tu, na mimi natoa jasho.
But you can lie to yourself. I'm also sweating like you.
Amen.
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 Sikiliza mtu wa Mungu, unaweza kuikaa mwanangu.
Listen.
Kuna mtu anaitwa Mardoshe, Mordekai.
There is somebody who's called Mordecai.
Mordekai alisimama mlangoni, na kuna mtu anaita Naamani.
Mordecai stood at the door, and somebody was called Haman.
Na Naamani kila wakati anapopita inatakiwa wamsujudie, lakini alikuwa na hesabu
And Haman, every time when he used to pass, they are supposed to bow before him. But he had a calculation with Mordecai.
na Mordekai. Mordekai ajui, Mordekai anakula, Mordekai anashiba, Mordekai anapokea mshahara, ajue ya kwamba kuna mtu ambaye ana kidonda kwa moyo.
Mordecai never knew. He was eating, he was satisfied, he used to receive a salary usually. He never knew that there is somebody who has a wound in the heart.
Esther amekaa kwa nyumba ya mfalme, amekula, anakunywa, wanamshikashika mwili kwa wasichana wamekapo, ametulia, ajue ya kwamba kuna mipango ambayo inafanyika ya kwamba mwezi wa 8 hautamalizika, kazi yake itaisha.
Esther was there dwelling in the palace. He was eating and drinking. He was massaging the man. He was relaxing. He never knew there are plans which are happening that the month of August will never end. Their work will end.
Mwezi wa 8
The month of
Amen.
ndoa yake inaisha.
August, their
Amen.
Mwezi wa 8
marriage will end. The month of
Amen.
kifo itaingia.
August, death will
Amen.
Mwezi wa 8
end. The month of August,
Amen.
atagonjeka.
Amen.
Mwezi wa 8
the month of August,
Amen.
atafungwa.
will be
Amen.
Kuna watu wanakupangia.
jailed. There are people who are planning against you.
Amen.
Sikiliza, Mordekai alipopokea ufunuo inatakiwa ambie Wayahudi wote tuanze maombi, na maombi walioomba Wakachukia miili zao, wakachukia tumbo zao, wakachukia furaha yote, wakasema ya kwamba tuondoe mavazi, tuvaa magunia, tulale kwa mavumbi, na tusikule tusikunywe, na sisi wote Wayahudi.
Listen, Mordecai, when he received revelation, he's supposed to tell all the Jews, let us start prayer and fasting. And the prayer Hated their
Kwa sababu gani? Na maana ameongea, na maana ametoa pesa, na maana ameandika barua, na maana ameshapanga na ameshatayarisha ya kwamba Mordekai atatundika. Mordekai akitundika pamoja na Wayahudi wote.
Together with all the Jews.
Amen.
Mordekai anaweza kuwa wewe.
Mordecai can be you.
Mordekai anaweza kuwa mchungaji wako.
Mordecai can be your pastor.
Jina Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Mordekai alipopokea mjumbe, akatoa nguo, akavunja sheria.
When Mordecai received that message, he removed his clothes and he broke the law.
Ndio kwa maana ninakwambia kwamba ulimwengu wa roho unatawala na wanaoshika sheria.
That's why I'm telling you, in a spiritual realm, you dominate those who take hold of the law.
Amen.
Kwa hiyo kama uko kiroho, wewe utavunja sheria.
If you are spiritually, you break the law. Amen.
Kama katika familia yetu ni walevi, wewe ulevi unakoma kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
In your life. Amen.
Amen. Inatakiwa kukuwa mtu wa kiroho ambaye anahamisha roho iliyoleta katika sheria ya kwetu, ili wakufuate, ili waharibu, ili wabadilishe.
Takes away the law of your family and to change.
Mordekai akavua magunia, akakimbia kwa ajili ya kufika kwa Esther ni shida.
Mordecai wear sackcloth and ran. In order to reach to Esther is an issue.
Amesimama mbali, inatakiwa atume watu wende wasungumuze na Esther.
He stood far. Amen. He's supposed to send servants to go and speak to Esther.
Sikiliza mtu wa Mungu, leo ninakuhubiri.
Listen, child of God. Today I'm preaching to you.
Mungu akupa moyo kama wao.
May God give you the heart like mine.
Si watu wote ambayo wanakuja kwa maisha yako
Not everyone who come to your life, amen, will lift you.
watakuinua.
Amen.
Amen.
Na
And
wewe, wewe mali ulipo si kwa nguvu zako.
you, you, where you are, not by your power.
Mungu alikuweka pale ili ukomboe familia yako.
God blessed you there for you to deliver your family.
Ninaenda tena kwa viwango vingine, ili wokovu uko nayo si kwa nguvu zako.
Enter to another level. The salvation you have, not by your power.
Mungu amekuokoa ili akuweka mahali pale uokoe kizazi chako.
God has delivered you to place you there. For you to deliver your
Ile utajiri uko nayo na hiyo kazi uko nayo si kukupa kwa sababu una nguvu.
The job you have, because you are powerful.
Mungu amekupa ili ukomboe familia yako.
God has given you So deliver your family.
Sasa sikiliza, usipotambua wakati ya Mungu, Mungu atainua watu wengine, lakini wewe na kizazi chako mtawao.
Now listen. When you don't recognize the season of God, God will raise other people. But you and your generation, you'll be killed.
Amen.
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 Usipotambua ya kwamba mali nimefika imekaribu mkono wa Mungu, ni kusudi la Mungu ili nikuwe msaidizi wa wengine.
Recognize that where I've reached, the hand of God. The purpose of God. Helper to other
Utakufa na kizazi chako, lakini Mungu atainua mwingine.
But God will lift somebody else.
Mimi sitaki Mungu inue mwingine, lakini nataka we Mungu akuinue.
I don't want God to lift other But I want God to lift you. Amen.
Hii amena yako ina kifukufuku. Ninataka emene ya joto. Nipe emene ya upako. Nipe emene ya mafuta. Nipe emene ya imani.
Amen.
Nipe emene ya ushindi. Nipe emene ya fire.
Amen.
Amen.
Kwa nini jirani wako aseme amen? Mwambie ni nini?
Ask your neighbor, what is it?
Shida ni nini?
What is the problem?
Si mimi ninahubiri, sikuhubiri.
Amen.
Muulize tu jirani ni nini na useme amen. Amen, sikuamini kile tunachosema.
It's to believe what
Muulize kwa nini haufurahii?
Ask your neighbor why.
Mbone wewe ndio ninasema kwa nini? Uko sawa? Mwimbaji wa upako ni Mbone.
Anointed worshiper is Mbone.
Amefika hapa saa 1.
She has reached here at exactly 6.
Tumeingia naye maombi hapa.
We entered with her in prayer in the morning.
Asubuhi. Amen.
Amen.
Ya saa 1 tumeingia na maombi hapa hadi saa 2:30, eh?
To 8.
Tumeingia na maombi kwa waimbaji wote. Huyu ndio amesababisha leo waimbaji waimbe,
She is the one who has caused the worshippers to worship.
Amen.
kwa sababu aliingia kwa neema, akazama kwa neema,
She entered in grace.
Amen.
akatoka kwa neema, akaunganisha neema.
Amen. Amen.
Hiyo neema unapotoka hapa unaenda naye kwako, unabadilisha nyumba yako, unabadilisha watoto wako, unabadilisha atmosphere.
Amen.
Nani ananipa amen?
Amen.
Amen.
Sikiliza mtu wa Mungu.
Listen, people of God.
Mordekai ameenda.
Mordecai is He has cried.
Mordekai amelia. Oh, mtu anaokuwa na ufunuo analiomba sana.
Somebody has a revelation. He prays so much.
Wakati umekosa ufunuo ya kutambua vita, ndio kwa maana uombi.
When you are lacking revelation to recognize battle, that's why you don't pray.
Siku moja Mungu akuongeleshe,
One day, God to speak to you,
Amen.
akwambie hii unaopitia, angalia, angalia,
to tell you what you are facing. Look and look.
Amen.
ni vita ya generation.
The battle of generations.
Amen.
Amen.
Sasa leo ninakuombea, unatoka kwa damu ya kwenu,
Now today, I'm praying for you. You'll get out of the blood of your family.
Amen.
unaingia kwa damu ya Yesu.
You enter in the blood of the Spirit that resurrected Jesus, entering in your life, resurrecting you also.
Roho iliyofufua Yesu inaingia kwa maisha yako, inakufufua pia. Mwili hautakuogopesha tena.
Amen.
Kama unaamini magonjwa yote ambayo ulisukumiwa kwa maisha yako, leo kuna mlango inatokea.
Be afraid if you believe every sickness that they sent for you in your life, today there is getting up.
Amen.
Shida yako leo kuna mlango inatokea.
Your problem today door
Amen.
Nipe mene nikuhubiri.
get up. Say amen, I preach to you.
Amen.
Unajua kuna watu ambaye hawana roho, watu wa kimila waamini.
You know there are people who don't have the spirit. They don't believe.
Amen.
Amen.
Wewe si wa kwanza, hata kwa Biblia iko watu wa mwili wakasema huyu si mtoto wa
You're not the first one. The Bible, there are people. Carnal people say, this one is the son to
nani?
carpenter.
Wa kapenta. Kwa Kiswahili Seremala, ndio ninayotafuta.
Seremala.
Nilikuwa natafuta hili jina, ni tamu sana.
Amen.
Sema huyu mtoto wa msaremara.
Is a child to the carpenter.
Sasa huyu afukuza mapepo, huyu ndio Mesia ambaye anakuja kuko, ambaye manabii wamesema.
Now this one, can he chase away demons? Is he the Messiah who is coming to deliver? The prophets have been prophesying.
Walikataa.
They rejected.
Lakini leo Roho Mtakatifu
But today, the Spirit of God
Amen.
akuhakikishie ya kwamba
Amen.
confirms to you that
leo
Amen.
today you are meeting with
unakutana na Mungu.
Amen.
the Lord.
Ninakwambia Mungu akiingia kwa maisha yako anabadilisha atmosphere.
I'm telling you, God, when He enters in your life, atmosphere. Amen.
Ukisema meno mzuri, ninasema watu wabaya Mungu akuondolee.
When you say a good amen, I'm saying the evil people get out of your way.
Amen.
Amen.
Tusomee sasa. Tusomee ili nimalizie. Ujumbe ni tamu eh?
The message is sweet.
Esther 4. Si nyinyi wasomaji wa Biblia?
Esther chapter 4.
Wakati mnasikia mtu anasoma history, anaongea history, tafuta direct Biblia pale.
When you hear somebody speaking about something,
Si nyinyi mnasoma? Uko hapo basi. Soma 15, 17, sitaki tuende mbali. Lakini unaweza kusoma moja, soma kwanza moja.
Esther chapter 4 verse 1.
Kitabu cha Esta mlango wa 4 kuanzia penyewe. Basi Mordekai alipojua mambo yote
Alipojua mambo yote,
When he knew everything,
yaliyofanyika, alizirarua nguo zake.
Acha hapo. Sasa soma 12 hadi 17.
read 12 to 17 of Esther.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta.
Aha.
Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka. Wewe.
Sikiliza sasa.
Listen now.
Mwanangu, tulia kwa sababu watu wataenda kusoma nyumbani. Huyu ni Mordekai,
This Mordecai,
amepokea habari ya kwamba Naman, nitakwambia Naman ametoka wapi.
he had received the news that Haman, I'm telling you where he came from, his origin, amen.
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 Ya kwamba Naman ameshainuka,
That Haman has raised, he has paid money and written a paper aside
ameshalipa pesa, ameshaandika barua na mfalme ameshaikubali, na mahali ya kuangamiza Wayahudi imeshapangwa.
and where to destroy the Jews has already been planned.
Sasa na Mordekai akararua nguo zake, akakimbilia.
Now Mordecai torn his clothes. He ran to, before running, he told the Jews, they started prayer.
Kabla kimbie, akaambia Wayahudi, wakaanza maombi. Amen.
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 Wakaanza maombi,
They
Amen.
wakalala kwa mavumbi, lakini bado anaenda kwa Esther.
started prayer. They slept in dust, but still was going to Esther.
Sasa akaanza kumwongelesha Esther.
Spoke to Esther.
Esther anabeba manguo anamtumia kwa sababu anafanya aibu.
Esther carried clothes because he's shaming her.
Sheria ya mfalme, sheria imesema mtu asiwahi kufika kwa nyumba ya mfalme amevua magunia.
The law says somebody never to reach the palace wearing
Amen.
Sasa huyu amekuja kwa nini analeta aibu hivyo?
sackcloth. Now this one has come with sackcloth. He's bringing shame.
Lakini mtu wa ufunuo afurahie kupolesha kwa mtu.
But somebody has a revelation is not happy.
Amen.
Please people.
Amen.
Hey.
Amen.
Ninarudi kidogo.
I repeat again.
Mama mjamzito, maumivu ya kuzaa haiko ya milele.
A pregnant woman, labor pain,
Amen.
Not forever.
Amen.
Aha. Usipoumana,
When you don't undergo pain, labor pain,
nakwambia mambo yuko poa, haiko poa, ende nyumbani.
I'm telling you, things are not okay.
Inatakiwa maumivu yekuwe.
Pain is supposed to be there.
Mwanamke wa mimba, maumivu yake si ugonjwa.
Pregnant woman, a pain, not sickness.
Amen.
Amen.
Hawezi kunipolesha.
You cannot tell me to relax.
Mtu anaokuwa na ufunuo apoleshwi, anyamazishwi.
Somebody revelation cannot be silenced. Cannot be silenced.
Amen.
Amen.
Anajua kwa nini anaomba,
He knows why he's praying.
Amen.
anajua kwa nini anafunga,
He knows why he's fasting.
Amen.
anajua kwa nini anakesha,
He knows why he's watching
Amen.
kwa sababu kuna mungurumo wa vita.
overnight. Because there is a sense of battle.
Sasa akaanza kumwongelesha sasa.
Now he started speaking to Esther.
Sikilize misemo mahali pale pana ufunuo.
Listen the saying where there is a revelation.
Anamwambia nini? Mahali pale pana ufunuo.
There is a revelation there.
Basi wakamwambia Mordekai mambo ya Esta. Mwanaye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani.
Usijizanie ya kwamba utaokolewa kwa sababu uko mke wa mfalme, kwa sababu hii vita ni ya kizazi.
Don't think that you are safe or be delivered because you are the queen. This battle is for generations.
Amen.
Kuna mtu amenielewa vizuri?
Somebody understand
Amen.
Hii vita ni ya kizazi, na kama Mungu amekutenga, umeokoka, wakati njo huu.
This battle is a generational battle. And as God has separated you, you are saved. This is the time.
Amen.
This is the right time.
Ah, wakati ya kuomba
Amen.
Time to pray.
ili ubadilishe atmosphere.
The atmosphere.
Aha.
Amen.
Usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mama, ukinyamaza, wokovu, msaada itatoka mahali pengine.
When you are quiet, salvation and help will come from somewhere else.
Amen.
Umenisikia vizuri?
Do you hear me?
Mzee, ukinyamaza, kama Mungu amekuweka hiki kiti, Ana kusudi.
When you are silent, if God has given you the chair, He has a purpose.
Amen.
Ukinyamaza, hiyo si mambo yangu,
When you are silent,
Amen.
hii si mambo yako.
Amen.
Msaada toka mahali pengine.
Help will come from somewhere
Amen.
Lakini usikuwe chombo ya kuachia mawe, ijapo wanaomwabudu wanamwabudu katika roho na ukweli.
else. But don't be the vessel to allow the stone if those who worship worship in spirit and truth.
Amen.
Ukikosa roho, Mungu anaenda kuinua mawe,
When you lack the spirit, God will lift a stone instead
Amen.
anaenda kuchukua vitu vidhaifu
of you. He's using
Amen.
kwa ajili ya kuharibu watu wa akili.
In order to destroy who are wise.
Amen.
Niko sawa?
Is it okay?
Amen.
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 Uombezi wakati njo huu ya kukomboa watoto wa Mungu.
Intercessors. This is the time deliver the children
Amen.
Vile wamekaa mahali hapa wana shida.
of God. The way they are
Amen.
Wakati njo huu ya nyinyi kufunga na kuomba, kutafuta msaada kwa Mungu ili washuhudie makuu ya Bwana.
Amen. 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 Amen.
Greatness of God.
Lakini mkinyamaza, msaada itatoka mahali pengine.
But when you are silent, help from somewhere else.
Amen.
Waimbaji,
Worshippers.
unajua mimi nahubiriaka na hii timu mbili eh?
Amen.
I do preach with these two groups because I are the
Kwa sababu ni watu wa madhabahu, si ni sawa?
Amen.
Msikuwe mnanichukue vibaya eh?
attendants of this altar.
Sawa.
Don't misquote
Amen.
Waimbaji, wakati ya kuabudu, kwa sababu katika haya maombi kuna vitu vitatu: maabudu, sadaka na maombi.
worshippers. A time to worship, because through this prayer there are three things: worship, offering, and prayer.
Ni vitu vya maana.
They are important.
Kwa hiyo tunapoabudu, ukikataa kuabudu hakuna shida.
When we worship, when you reject worship, no problem.
Amen.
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 Lakini nafurahia Esther, Angalia.
But I'm so happy with Esther. Look, somebody spiritually, he has ears to hear.
Mtu wa kiroho hakuna masikio ya kusikia mtu wa ufunuo,
Somebody has a revelation.
Amen.
Amen.
lakini mtu wa mwili anaziba masikio, anataka aone.
But somebody is carnally, he closes ears. He wants to see first.
Amen.
Eh? Ipepe kwa jina la Yesu Kristo.
Whoever me,
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, mabaya hautayaona kwa jina la Yesu.
I prophesy to you in the name of Jesus. Never see evil in the name of Jesus.
Kabla yajipange, Mungu atakufunulia.
Before they come to you, God will reveal to you.
Jina Yesu.
Wewe hautayaona, Mungu atakufunulia.
You never see it. God will reveal to you.
Ukiomba siku ya leo, Mungu anafunga hiyo njia.
When you pray tonight,
Amen.
Endelea.
Amen.
Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Aya, nani ambaye Mungu alimleta kwa madhabahu haya kwa wakati huo?
Who God brought to this altar in a season like this one.
Amen.
Amen.
Siku ya leo wewe ndio mkombozi
Today,
Amen.
wa familia yenu.
Amen.
Wakati huu, maombi kama haya tunabadilisha familia yetu, kwa sababu ni maombi tunayobeba Yesu
Amen. Amen. Amen.
We are carrying Jesus and we place him in our family.
tunaweka kwa familia yetu. Niko sawa?
Is it okay?
Amen.
Niko sawa?
Is it okay?
Amen.
Aha, umemaliza 17?